Sana bado tunaendelea, niko na Subutu mke mwenzangu mwenyewe, vimo vyangu vya mpana 60. Nimekwambia pale kwamba nataka mke mwenza, shoga yangu. Uliiona ile jana
Nimeiona, umeniambia na nimeiona.
ukasemaje?
Tutapambana.
Hongera kwa kuwa balozi.
Asante sana.
Ehe, Mungu ni mweza.
Mungu ni mweza. Kila kitu Mungu.
Ulijisikiaje ulivyoona wewe pia umepewa nafasi tena hii?
Mimi sina shaka, najijua ninachokifanya.
Unajua unachokifanya.
Mimi napenda kazi. Na ubaya zaidi mimi nakuja kujua na kufanya kazi. Too late is problem. Kiuno kisha katika sandalbolt, maisha sina. Kwa hiyo siwezi kuyachezea maisha.
Nani hapa mkurugenzi wako hakuongea kabisa Kiingereza, lakini aliniambia kwamba anataka kukupeleka pembeni, aliniambia anataka kukupeleka nje ya nchi kwa sababu ya kusoma Kiingereza.
Nje ya nchi. Sasa inategemea kama Msumbiji, kwani Msumbiji nje ya nchi?
Ndio unaenda Turkey kwa ajili ya kujifundisha Kiingereza nasikia.
Kwa sababu Kiingereza chakula kidogo kichepesi.
Kiingereza si kile kile.
We kuna kingine utafikia na mafua, mimi sipendi kile.
Unajisikiaje kupata nafasi hii na unamwambiaje mkurugenzi wako kuhakikisha kwamba utaifanya vyema kabisa?
Anajua mimi sio mara ya kwanza, hii ni mara pili mpaka tutafungua duka letu na lingine liko Dodoma. Bado tunapanua kwa wigo zaidi. New boss in town.
Ndio.
New ambassador in town.
A new ambassador. Hiyo imesema vizuri. New ambassador in town.
Kwa hiyo ya tumeanza Sinza mambo ya kushona.
Tabu Mtingita mwenyewe mama Subutu.
So na blouse zangu zinazovaa. Huyo ni Teresa Designer.
Ndio. Na mpaka blouse eh?
Kabisa kabisa, ya anashona vitu vyote na ni mtu ambaye hakosei. Alafu kuna wale mafundi ukiwapelekea leo sijui unapata kesho. Wewe ukipita barabarani kiposongo ukipata komenta kukuoa mshike mkono tu kwa Teresa. Yaani ndio anakupeleka kiposongo anakupeleka saa 6, saa 12 ndio tayari ubani wa bila tofiki ndio imeisha.
Na unatungua tu pale.
Nguo umepata. Kabisa kabisa, hawana mabaifu.
Na bado inakufiti vizuri.
Tuna mafundi 66,850.
Ndio.
Tuna chalani 3,600 na 500.
Okay, bado niko na Tabu Mtingita, nimekwambia balozi mpya in town. Kazi yake anaifahamu vyema kabisa na tunapiga story kuhusiana na taji lake alilolipata. Umepangaje kufanya kazi hii vyema na unafanya ni boss wa aina gani?
Kwenye bosi aina gani hapo sijui nisemaje. Kwanza kuja hapa na kuja na helikopta. Jikaze. Sio helikopta ni nani, ndege, gari full tank. Yaani kuna mabosi wengine wanakupa kazi, wakishakupa hela ukija hapa unaongea mpaka mdomo unanuka. Sio kwa Tia. Tia anawapenda wafanyakazi wote, nilikuwa pamoja na mimi.
Ndio.
Utakuja hapa umelipwa. Utakuja utatuliwa gari mafuta. Utafanya kazi, utakula na unatoka na kifutio jasho.
Utakula.
Kwa sababu inawezekana hela alinipa Julai, hiyo Oktoba ipo. Na yeye kunituma tu. Kwa hiyo Tia anajiongeza. Ni mtu ambaye anajali, anakea. Mimi nimeona nijua mimi naongoza kufanya kazi na watu. Umeelewa vizuri? Nimelipwa hela mwezi wa kwanza Januari. Lakini huyo Januari baada ananitumia labda miezi mitatu sita. Nikaenda pale hata huruma hana. Wa asubuhi nafanya kazi nikitoka pale, asante una kipaji kweli, Mungu atakusaidia. Sio Ti, kunisaidia mimi nimekula. Mpaka unaona unachotaka kukiongea unakisahau kwenye matangazo ya watu. Njaa. Sio kwa Ti. Mimi nimekuja hapa nipigwa chai. Nishakunywa chai yangu mama Lia. Nimeshiba ndio maana uniona niko hapa nafanya kazi.
Ndio. Na nimekuta mnapiga sinia.
Na hii ninavyokuambia ubalozi huu sijaanza jana wala juzi, wala long time ago tangia duka la Sinza. Hela ishaisha. Lakini najiona kama hela bado ninayo. Nafanya kazi naye vizuri mno. Ni mzungu ana roho nzuri. Kifanya kazi na huyu dada, labda wewe tu, anachotaka yeye mambo yaende. Anachotaka yeye ni kazi. T anaokea mpaka wafanya kazi. Sio kwa sababu unamfanya kazi basi ndio unamtuma tu ali afanye nini. Mimi nataka niwaambie mabosi wa namna hiyo, acheni hiyo tabia.
Unawatupa kwenye dustbin.
Yaani acheni hiyo tabia. Kwa sababu sawa umenilipa. Unajua mimi nina matatizo mangapi? Wewe bosi, unaniita uniishi chochote si maji.
Lia basi.
Sifanyi chochote bosi. Unanituma hela imeisha.
Basi.
Wewe nikija kufanya kazi unanipa nauli na kula nini? Ndio uzalendo. Ndio anaofanya Tii. Na mimi nasema simwache. Watu watakutia fitina. Mimi nitajua nitafanya nitavuka Msumbiji.
Ndio.
Mungu anasema jisaidie na watu wakusaidie.
Ndio, Msumbiji huko mama alikuwa asome Kiingereza.
Sinaenda kumwangalia Tii wamempangaje na watu.
Mama
Watu kuniambia gari yangu sina mbadala, itabidi nifanye.
Unaenda Msumbiji ndio. Kwenye Kiingereza huko huko.
Babu vipi? Babu vipi mwangalie mzungu wangu tufanye kazi vizuri. Alikuwa ananijali maisha mjini alikuwa anaenda. Sasa hivi maisha low battery.
Ndio.
I make sense about all. Mama leo.
Sitaki.
Na hapa leo tunawaambia kwamba tuko Tuko Segerea, Tabata hapa stendi.
Mm.
Ukifika tu hapa unakuta duka letu safi kabisa, lina mambo mazuri.
Ndio.
Wewe bi harusi unataka kupendeza, kwa sababu juzi tumeona kuna harusi fulani hapa, sitaki kuitaja mimi gauni sijaelewa, utafika na kumbombo kwa duka na kumbombo na kitete kivaa kanda kupa. Sasa kwa T mambo hayo hakuna, unapata yani hata kama una shape kwa T shape unaipata. Si mmeona kuna bonge la picha hapo, mimi nimevalishwa na T share na ubonge wangu, lakini nimeonekana kama Children Peoples bwana wewe.
Modo.
Huyo ndo Teresa Designer. Tunawakaribisha na mimi balozi nipo hapa, na mimi nataka kuambieni, naweka namba za simu pale kila post ya T Design. Ukiona kitu umekipenda kizuri, simu yako moja, sema nimeshawishiwa na balozi wako Tabu Mtingita. Kwa hiyo kama kitu kiliuzwa 50,000 utauzwa kwa 30,000. Mimi ndo Tabu Mtingita, super balozi in town, T Design.
Wacha. Ndio.
Karibuni sana T.
Kama ulikiona kwako basi punguzo la asilimia hapo hapo.
Yani kabisa wewe piga, yani kabisa kama ilikuwa 50 unakula kitu cha 30, kama ilikuwa 100,000 unakula kitu cha 50.
20,000 inaondoka.
Mimi ndo Tabu Mtingita nimesema.
Umeona eh? Nusu kwa nusu.
Ya kabisa.
Mambo ni ng'ari kwa ng'ari.
Hiyo ndo Teresa Designer.
Wacha we. Punguzo hilo.
Hatuna mbambamba.
Kuna mbambamba. Mambo ni ng'ari ng'ari, mambo ni moto. Unawaambiaje mashabiki zako wanaokuangalia wewe Tabu kama Tabu kuhusiana na Teresa?
Mimi Tabu watu wananijua mambo yangu ambayo nayafanyaga. Wanajuaga mimi sina kazi mbovu. Nimepewa kazi, nataka nifanye kazi. Na raha ya kazi ukipewa lazima na wewe uaminike katika kazi. Sababu mtu anapokupa chake na yeye anategemea hapate cha kwake. Kwa hiyo ukisema ufanye ubabaifu ndio yale kwamba kwa nini Tabu kila siku? Kumbe mimi Tabu na mbinu zangu. Mimi hata nikofishana na Alex, mimi na kazi ya mtu sinuni, nafanya kazi.
Ndio. Na ndio inavyotakiwa.
Inanihusu nini mimi mjini? Eti nimekasiana na Alex huko nije kukasirika kwa Teresa. I make sense.
I make sense.
Kabisa. Kwa hiyo nawaambia waje T Designer, kuna mambo mazuri sana.
Kabisa.
Oleweni jamani. Kwanza sasa hivi mvua zinakuja. Oleweni. Shela zipo, vitu vizuri vipo vya kumechi, na wababa suti zipo. Tuna container 7 ziko njiani zinakuja kwa ajili yenu. Uwe na kibonge, uwe na kitambi, uwe medium, uwe sisizero, Teresa Designer utapata kila aina kitaka lua mwilini. Mama unavaa mama nywe na kitu kikakaa. Ukataladadi, ukasema yes, this is it, Teresa Designer.